Mwaka 2005 David Packouz akiwa kijana wa miaka 22 anaishi Miami, alikuwa akifanya kazi kama mtaalamu wa massage, lakini amechoka kupata pesa kwa kuwagusa wanaume wazee matajiri. Alitumia akiba yake yote kununua shuka za kitanda za ubora wa hali ya juu ili auze kwa nyumba za wazee. Hakufaulu pia. Siku moja mchana wakati wa mazishi anakutana tena na Ephraim Diveroli, rafiki yake wa karibu wa shule ambaye hakuwa amemuona kwa miaka mingi. Ephraim alikuwa akiishi Los Angeles na mjomba wake akifanya biashara ya uuzaji wa silaha, lakini mjomba wake alimwibia baadhi ya pesa zake, hivyo Ephraim akaamua kuacha na kurudi Miami kuanzisha biashara yake mwenyewe ya kuuza silaha. Wakiwa wanazurura, wanasimama kununua bangi kidogo, lakini Ephraim anadanganywa na wahuni waliokuwa karibu na nyumba ya muuzaji na kuporwa pesa zake. Kwa kulipiza kisasi, anatoa bunduki ya mashine kwenye buti ya gari lake na kupiga risasi angani, jambo linalowatisha watu wote na kuwafanya wakimbie. Tukio hilo linamvutia sana David ambaye amechoka kudharauliwa. Siku inayofuata David anamtembelea Ephraim ofisini na heshima yake inaongezeka anapomwona akifanya kazi akijifanya afisa wa jeshi ili kujua mikataba ambayo washindani wake wanashindania, kwa sababu Ephraim hauzi silaha mtandaoni tu bali pia kwa serikali ya Marekani. Pesa anazopata ni nyingi sana. Ephraim anaamua kumwonyesha David jinsi biashara hiyo inavyofanya kazi. Serikali ina tovuti ya umma inayoorodhesha mikataba yote ya kijeshi inayotafutwa wazabuni. Kwa sasa Ephraim hupuuza mikataba mikubwa ambayo makampuni makubwa yanapigania na badala yake huchukua mikataba midogo midogo ambayo wengi wanaipuuza. Ukweli ni kwamba inapofikia kufanya biashara ya Pentagon, hata mkataba mdogo una thamani ya mamilioni ya dola. Baada ya kula chakula cha mchana na Ephraim, David anarudi nyumbani na kugundua mke wake Iz ni mjamzito. Hili linamfanya apani, akihofia kuwa hataweza kumhudumia mtoto. Hivyo anapokutana tena na rafiki yake Ephraim anamwalika kufanya kazi naye. Mwanzoni David hataki kabisa wazo hilo, lakini Ephraim anamshawishi kwa maneno matamu na kumfanya badilishe mawazo. Hata hivyo, anachomwambia Iz ni kwamba watakuwa wanauza shuka kwa jeshi, si silaha. Hivyo Iz anaunga mkono kikamilifu. David anatumia wiki 6 kujifunza kila kitu kuhusu biashara ya silaha, kutafuta dili nzuri zisizopewa kipaumbele kwenye tovuti ya serikali na kuzungumza kwa simu na wazalishaji wa silaha kutoka Ulaya ya Mashariki. Watu kama wao huitwa WARDOGS, watu wa ngazi ya chini wanaonufaika na vita bila ya hata ya kufika kwenye uwanja wa mapambano. Ephraim ana mshirika mmoja aitwaye Raf, mfanyabiashara wa eneo hilo na mmiliki wa maduka 14 ya kufua nguo kote Miami. Yeye ndiye anayewapa mtaji wa kubadilishana asilimia 25 ya kampuni. Kadri anavyozidi kutumia muda mwingi kwenye biashara hiyo, ndivyo David anavyozidi kuwa bora zaidi. Baada ya usiku mbaya wanaotumia kwenye baa ambapo Ephraim anapigwa ngumi kwa kumtongoza msichana asiye sahihi, wanaenda kula kwenye mgahawa mdogo ambako wanapokea simu inayothibitisha kuwa wamepata dili la Beretta. Dili hilo linahusisha kusambaza maelfu ya bastola za Beretta kwa polisi wa Iraq mjini Baghdad. Siku chache baadaye, David na Iz wako hospitalini kwa daktari wakipata muonekano wa kwanza wa mtoto wao na kugundua kuwa wanatarajia mtoto wa kike. Furaha hiyo ndogo inakatizwa David anapopigiwa simu na Kapteni Philip Santos ambaye ana wasiwasi kuhusu sheria mpya inayopiga marufuku usafirishaji wote wa silaha kwenda Iraq kutoka Italia ambako bastola za Beretta zinatoka. Lakini kwa kuwa dili hilo ni muhimu sana, anamdanganya Santos na kumwambia kuwa kila kitu kiko chini ya udhibiti. Kwa bahati nzuri, Ephraim anapata wazo la kutatua tatizo hilo. Watasafirisha bastola kutoka Italia kwenda Jordan, nchi ambayo hawana mgogoro nayo, kisha kutoka Jordan watazisafirisha kwenda Iraq. Baadaye usiku huo David na Izzy wanafanya karamu ya chakula cha jioni ambapo baadhi ya marafiki wa Izzy wanamwonya David awe mwangalifu na Ephraim. Ephraim anaingia ghafla kwenye nyumba hiyo, wakati huo huo akionekana kuwa na wivu kidogo kwa sababu hakuwa amealikwa. David anaongea naye faraghani. Ephraim anamwambia tatizo la dharura, forodha ya Jordan imekamata silaha zao. Kapteni Santos anajua hili pia na anawapigia simu yake kudai maelezo, akiwatishia kufuta mikataba kwa sababu ya uzembe iwapo hatasambaza silaha hizo. Mazungumzo yao yanasikiwa na Izzy ambaye anapatwa na mshtuko anapogundua hatimaye kuwa mume wake ni muuzaji wa silaha na anamwambia kuwa anahisi hawezi tena kumwamini. Kwa bahati mbaya, David hana muda wa kumaliza mambo na Izzy kwa sababu yeye na Ephraim wanapaswa kuruka kwenda Jordan mara moja. Wanapofika huko hawapati msaada wote kutoka ubalozi. Hivyo basi, baada ya kuwaonga wenyeji ili waachilie mzigo wao, wanamwajiri dereva aitwaye Marlboro anayejulikana kama msafirishaji haramu bora zaidi nchini ili awaendeshe hadi Iraq waweze kusambaza silaha zao wao wenyewe. David ana wasiwasi kuhusu usalama wa safari hiyo, lakini Ephraim anamwambia itakuwa safari ya haraka na watakuwa wamefika asubuhi, hivyo hakuna cha kuogopa. Katikati ya usiku wanafika kwenye mpaka wa Iraq na askari wa doria wanawasimamisha, lakini Marlboro anawapa hongo ya sigara kwa urahisi akidai kuwa hiyo pia ndiyo mizigo.
Wanaosafirisha, kwa hiyo wanaruhusiwa kuvuka bila ya matatizo yoyote. Na wanapoamka asubuhi wanakuta roli limesimama mbele ya kituo cha mafuta. Wakati Marlboro anajaza mafuta kwenye dumu na Ephraim anaenda kujisaidia, David anapokea simu kutoka kwa Iz ambaye anamwambia kuwa hatimaye ameelewa shinikizo kubwa alilonalo na sababu inayomfanya aifanye kazi hiyo. Anachomwomba tu ni aahidi kutomdanganya tena. Ghafla analazimika kukata simu anapoona kikundi cha waasi wenye silaha wakija kwao. David anamuonya Ephraim, naye anaruka haraka kurudi kwenye lori na kulianzisha tena kwenye matone machache ya mafuta yaliyobaki. Hakuna muda wa kusimama kumngojea Marlboro, hivyo wanafanya akimbie nyuma ya lori hadi anapokaribia kiasi cha kuruka ndani ya lori na kujaza tanki. Wakati wanasonga mbele, waasi wanaanza kuwapiga risasi. Kwa bahati nzuri wanaokolewa na kujitokeza ghafla kwa jeshi la Marekani ambalo linawafukuza waasi hao. Wanafika salama kwenye kambi ya jeshi, jambo linalomvutia sana Captain Santos kwa kuwa wamefanikiwa kupita salama eneo hatari linalojulikana kama Triangle of Death. Baada ya selfie chache na mzigo, wanalipwa pesa zao na kuambatana hadi uwanja wa ndege na kikundi cha wanajeshi ili waweze kuondoka Baghdad kwa usalama. Dili hili hatari limewapatia faida kubwa, hivyo kampuni yao inaendelea kukua zaidi na zaidi, ikiwaletea pesa nyingi kila mwezi. Wananunua Porsche zinazofanana, vyumba viwili katika jengo moja, na hata wanachoma shuka zote ambazo David alikuwa amenunua. Graf anafurahi sana na faida wanazopata, jambo linalowaruhusu kupanua kampuni, kuajiri wafanyakazi wengi wa kuwatafutia dili nyingi zaidi. Hali hii inampa David muda zaidi wa kukaa na mtoto wake mchanga. Usiku mmoja David anagundua kuwa jeshi limeweka zabuni ambayo baadaye ingejulikana kama dili la Afghanistan, linalojumuisha idadi ya kushangaza kama risasi milioni 100 za AK47. Hii ingekuwa fursa kubwa sana kwao, hivyo wanaamua kusafiri kwenda Nevada na kuhudhuria Vegas X, maonyesho ambapo wazalishaji huonyesha teknolojia zao za hivi karibuni za kivita. Kwa bahati mbaya, safari hiyo inageuka kuwa janga kamili. Hata kama wangeweza kupata dili hilo, ingeleta changamoto kubwa za usafirishaji, kwani kampuni ndogo kama yao haiwezi kuratibu wazalishaji wengi kutoka sehemu mbalimbali za dunia. Baadaye, wakati David yuko kwenye kasino akicheza karata ili kujisahaulisha kushindwa kwao, anakaribiwa na Henry Girard, gwiji maarufu sana miongoni mwa wauza silaha. David anamchukua Ephraim kisha wanakutana na Henry kwenye mgahawa ili kujadili dili hilo. Ilibainika kuwa Henry anaweza kutimiza agizo lote kwa sababu ana mawasiliano makubwa nchini Albania. Wana mamilioni ya silaha zisizotumika zilizoko magharani na tayari kuuzwa tena. Wanataka kuziondoa kabla hazijageuzwa chuma chakavu, hivyo Henry anaweza kuzipata kwa bei nafuu, na yeye ndiye wakala pekee mwenye ufikiaji wa mzigo wote. Mpango huu unaonekana kuwa mzuri kupita kiasi, hivyo Ephraim anajiuliza kwa nini Henry ashiriki zabuni hiyo mwenyewe. Henry anakiri kuwa amezuiwa kufanya biashara yoyote na serikali ya Marekani kwa sababu yuko kwenye orodha ya watu wanaofuatiliwa kwa tuhuma za ugaidi. Hili linamtisha sana David ambaye hataki kufanya kazi na mtu wa aina hiyo, lakini Ephraim anamkumbusha kuwa hawa ndio aina ya watu ambao wamekuwa wakinunua silaha kutoka kwao na kuwauzia tangu mwanzo. Hatimaye wanaamua kukubali dili hilo. Siku chache baadaye, wawili hao wanasafiri kwenda Albania kukagua mzigo na wanapangiwa dereva aitwaye Bashkim. Wanapofika kwenye ghala, wanajaribu risasi na kuthibitisha kuwa bado zinafanya kazi vizuri, kisha wanarudi Miami na kuwasilisha zabuni yao. Baada ya miezi mitano, hatimaye wanapata majibu na kwa bahati nzuri wanashinda dili hilo. Hata hivyo, kabla hawajaanza kazi, kampuni yao inapaswa kufanyiwa uhakiki na serikali. Hivyo David na Ephraim wanaanza kugushi nyaraka zote na hesabu ambazo hawakuwa wamefanya. Wiki mbili baadaye, wanaenda kukutana na maafisa wa manunuzi ya jeshi la Marekani na wanakuwa na wasiwasi kiasi cha kuvuta bangi kali. Kikao kinaenda vizuri na nyaraka zao zinaidhinishwa, lakini Ephraim anakasirika sana anaposikia kuwa walichaguliwa kwa sababu walitoa bei ya chini sana kuliko washindani wao. Hii ina maana wangeweza kutoza zaidi ya dola milioni 50. David anaporudi nyumbani na kumwambia Izzy kuwa ataondoka kwenda Albania kwa mwezi mmoja, Izzy anaipokea habari hiyo kwa utulivu kuliko alivyotarajia, lakini ni kwa sababu yeye mwenyewe yuko tayari kuondoka kwenda kwa mama yake. Izzy ana hasira kwa sababu amegundua picha za David akiwa Iraq, jambo linaloonyesha kuwa amekuwa akimdanganya tena. Akiwa anajaribu kumtuliza, David anaapa kuwa huo ndio uongo wa mwisho aliyowahi kusema, lakini Izzy anamwambia kuwa anajua jambo jingine pia, mifuko ya pesa aliyokuwa ameficha chini ya sinki bila kumwambia. Kwa kuwa David hawezi kuacha kudanganya, Izzy anaondoka na mtoto. Kabla ya kusafiri kwenda Albania, Ephraim anamzawadia David grenade ya dhahabu kama shukrani kwa kujitolea kwake kwa kampuni. David naye anamuonesha mkataba wa ushirika aliyouandika ili wasaini wote na kuweka mambo sawa. Baada ya kusainiwa, Ephraim haonekani kufurahishwa na uwepo wa mkataba huo. Walipofika Albania, David anapangiwa tena Bashkim kama dereva wake. Wakiwa wanaandaa mzigo kwa ajili ya kusafirishwa, David anagundua wamedanganywa, risasi ni za Kichina, jambo linalofanya kuwa haramu kutokana na vikwazo vya Marekani. Baada ya kumwambia Ephraim kuhusu tatizo hilo. Kwa pamoja wanapigia simu Henry ambaye anawaambia kuwa hilo sasa ni tatizo lao wenyewe na walipasa kukagua kila kreti kabla ya kununua. Baada ya siku chache, Ephraim anafika kwenye hoteli ya David na kumwambia wana wazo wanaweza kufunga risasi upya. Bila ya makreti ya awali, Marekani haitaweza kujua nchi iliyotoka, na kwa kutumia maboksi ambao nyepesi watatoa pia gharama kubwa ya usafirishaji. Ni haramu, lakini pesa ni nyingi sana kuachana na mpango huo. Bashkim anawatambulisha kwa rafiki yake aitwaye Enver, mmiliki wa kampuni ya kufungasha mizigo. Hawamwambii tatizo la risasi za Kichina, wanamwambia tu wanataka kupunguza uzito wa mzigo. Enver anakubali kufanya kazi hiyo kwa dola 100,000, kiasi ambacho kwao ni kidogo sana kwa kuwa kinaokoa dili na hata kuwaletea faida ya ziada ya dola milioni 3. Tarehe 8 Disemba 2007 wanakabidhi risasi milioni 5 za kwanza kwa jeshi la Afghanistan bila matatizo yoyote. Wakati wa Krismasi, Izzy anamruhusu David kumwona mtoto kupitia video call, jambo jema la mwisho kabla ya matatizo kuanza. Baadaye usiku huo, Ephraim anampigia David simu kutoka Marekani na kumwambia kuwa Henry amewatoza faida ya ziada ya asilimia 400 na sasa anataka kumtoa kwenye dili. David anajaribu kumzuia kwa sababu Henry si mtu wa kuchezea na wanapata pesa nyingi sana, hivyo kitendo cha Ephraim kingeharibu operation nzima. David anamwambia Ephraim kuwa amekuwa akifanya kazi kwa bidii Albania, mbali na familia yake, wakati Ephraim yuko Marekani ametulia. Hili linamfanya David ajisikie kama hawakuwa washirika wa kweli, bali kama bosi na mfanyakazi aliyekandamizwa, lakini anaiba mkataba uliosainiwa kutoka kwenye dawati la David. Siku chache baadaye, David anatekwa nyara kutoka kwenye nyumba yake, anapelekwa kwenye eneo lililoachwa wazi ambako anapigwa na watu wawili, huku Henry akimtishia kwa bunduki, akimwonya kuwa hawawezi kumtoa kwenye dili yake mwenyewe. Baada ya hapo wanaondoka. Akiwa na hofu, David anaamua kurudi Miami. Anapokwenda ghala kuchukua vitu vyake, Eva anamwambia hajalipwa na kwamba anajua sababu halisi ya kufungasha risasi mpya. Pia ana hasira kwa sababu Ephraim hapokei simu zake. David anaahidi kumtumia pesa zake anapofika Marekani na kwamba atarudi ndani ya wiki moja. Lakini anapokaribia kupanda teksi, mke wa Bakshimo anamkuta na kumwambia kuwa mume wake amepotea. Hakuna aliyewahi kumsikia tena Bakshim na mwili wake haujawahi kupatikana. Hili linamfanya David aamue hatorudi tena Albania. Anapofika Miami, jambo la kwanza analofanya ni kumwona Izzy na kukiri kosa lake. Izzy anamkubali tena baada ya David kuahidi kuacha biashara ya silaha na kurudi kufanya kazi kama mtaalamu wa massage. Baadaye David anakutana na Ephraim kumwambia anaacha kazi na anadai sehemu yake ya dili. Ephraim anajisikia kusalitiwa na anakataa kumlipa. Hata baada ya David kusema atatumia wakili, Ephraim hana wasiwasi kwa sababu ameharibu nakala pekee ya mkataba wao. David anapogundua hilo, anarusha grenedi ya dhahabu kwenye kioo kinachotenganisha ofisi zao, akileta vurugu kubwa kabla ya kuondoka. Baada ya miezi 3, David anarudi rasmi kwenye kazi yake ya massage. Siku moja alasiri, Ralph anamfuata na kumwambia kuwa Ephraim anajisikia vibaya na anataka wapatanishwe. Wanakutana wote watatu kwenye mgahawa mdogo ambapo Ephraim anaomba msamaha na kumpa David dola 200,000, kiasi ambacho ni cha kumdharau. David anakasirika na kuanza kumwambia Ralph makosa yote ya kisheria waliofanya kwa pesa zake na jinsi walivyomlipa kidogo kuliko walichopata. Pia anasema ana ushahidi wote na anaweza kumwangusha Ephraim muda wowote, lakini Ephraim anasema ili David amwangushe atalazimika kujiangusha yeye mwenyewe kwa sababu jina lake pia liko kwenye nyaraka zote. Kikao chao kinaisha bila makubaliano. Muda mfupi baadaye, David anapigiwa simu na New York Times wakimtaka mahojiano kuhusu risasi za Kichina zilizofungashwa upya. Anajifanya hajui wanachoongea na anakata simu, lakini sasa ana wasiwasi kwa sababu habari hizo zimesambaa. David anakutana na Ephraim kwenye lifti, naye pia alipigiwa simu na mwandishi huyo huyo. Ephraim anajaribu kumfanya David amhurumie kama rafiki wa zamani, lakini David anamchapa ngumi akigundua kuwa hawakuwa marafiki kamwe. Lifti inapofika ghorofa ya kwanza, wanaingiliwa na FBI na wanakamatwa mara moja. Kati ya makosa yote waliofanya, kosa lililoangusha ni la kutomlipa Enver ambaye aliwapigia simu watu wa usalama na kuwachongea. Serikali inaanzisha uchunguzi mkubwa na Ralph anakamatwa, akaogopa na akakubali kushirikiana. Kile kikao cha pale mgawani ulikuwa ni mpango wa Ralph na alikuwa amevaa kipaza sauti kurekodi wakikiri makosa yao. Ephraim anashtakiwa kwa makosa zaidi ya 70 huku David akikiri kosa na kupewa kifungo cha miezi 7 cha kifungo cha nyumbani. Baada ya miezi 7 kupita, David anarudi kazini kama mtu anayefanya massage na anakutana na mteja wake mpya Henry. David anaogopa, lakini Henry anamwambia yuko salama kwa sababu kama angependa kumua angekuwa tayari amekufa. Henry anaomba msamaha kwa aliyotokea Albania na anamshukuru David kwa kutomtaja kwenye ushahidi. David ana maswali ikiwa kweli walikutana kwa bahati mbaya kwenye meza ya blackjack na kilichompata Bashkim, lakini badala ya majibu Henry anamtolea mkoba uliojaa pesa kwa sharti la kutohoji tena. Asante sana kwa kutusikiliza. Tafadhali subscribe channel hii.